Kufuatia marupurupu yaliyoboreshwa, wakulima wa kahawa kaunti ya Murang'a wameandamana kulalamikia mapato duni wanayopata kutoka kwa kilimo hicho. Wakulima hao wanasema licha ya juhudi za serikali, makateli wameendelea kuwanyanyasa na kuharibu soko la kahawa nchini. Sasa wameapa kutorejea kazini hadi lalama zao zisikizwe.
Wakizungumza katika kijiji cha Githima, kaunti ndogo ya Kigumo, gatuzi la Murang'a, wakulima wa kahawa wameapa kutorejelea kilimo cha mkahawa iwapo serikali ya kitaifa itaingilia kati, wakitaja kuwa mapato ya mkahawa yamedidimia ikilinganishwa na miaka ya hapo awali.
Tuangalie variety ya kahawa ambayo wakulima wetu wamepanda. Tunaona mapato ama production it's very low. So we must have to check at the yield from the production. Is a farmer producing what they are supposed to produce from one bush or one plant? Are they producing? Do we have the right variety and are we producing to our maximum production? From there, we need to watch out at the technologies we have in our factories.
Ephantus Maura, mkulima wa mkahawa kwa takriban miaka 4, anasema kuwa mapato ya kilimo cha mkahawa hapo awali yaliweza kumlipia karo za wanawe pamoja na kuwa kitega uchumi cha familia yake, ila kwa sasa ni kilimo kilichomwacha na madeni chungu nzima.
Seme hapo mbeleni tulikuwa tukilima kahawa tunapata mapato, tunapata pesa yetu kwa njia mzuri, na tulikuwa tunasomesha watoto wetu kwa njia ya rahisi sana. Watoto wetu walikuwa wamesoma. Saa hii ukienda kutembea katika hii area yangu utapata watoto wengi hawana degree, sababu tunalima kahawa, hatuna mshahara ya kutaka, hatuna malipo inakuwa chini sana.
Hata hivyo, mwakilishi wa wanawake kaunti ya Murang'a Betty Maina amesema kuwa changamoto ni ukosefu wa pembejeo na mbegu duni. Mwakilishi huyo aidha amewataka wakulima watumie mbinu mwafaka ya kuhifadhi maji hii ya mvua ya El Nino inayonyesha.
Tunaomba kwa heshima tuhakikisha watu wameconnectiwa, the farmers wameconnectiwa na maji ili waweze kuwa wanalima. Niombe kwa heshima. Juu sasa tunaenda wakati wa msimu wa mvua. Hii maji watu wajengewe water pan, watu wafanye water harvesting. Juu we must appreciate the seasons of the year.
Wakulima hao sasa wametoa wito kwa serikali ya kitaifa kukarabati barabara ya eneo hilo, wakidai kuwa ndio kizuizi cha usafirishaji wa mazao yao kutoka shambani.
Factory iko mbali, so mahali mtu anachuna tuseme from kwa shamba, lazima ukue kwa shamba, wanatoa kwa shamba kupeleka kwa factory, it's a distance.
Regan Lemeguran, Look Up TV.
Tuangazie.